Sema neno la Mungu kwa dakika chache tu, maana hata kama tungeanza asubuhi mpaka jioni tunakuambia neno na halina muda wa kukaa moyoni mwako, haliwezi kukufaa. Lakini tukisema ndogo tu, kama Mungu ataufungua moyo wako itakusaidia. Amen. Hata ukienda kwa haya mambo ya sumu, sumu sio nyingi, ni ndogo tu, wakikuwekea unakufa. Na neno la Mungu nalo likiwa ndogo litakuponyesha. Nataka tufungue Biblia zetu kwa wale walio na Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 9. Tanisamehe kwa hali nitakayoiona, maana na nimesikia naumwa. Okay. Wapendwa, hatuishi kwa sababu tunaishi, lakini tunaishi kwa sababu tuliishi. Narudilia. Hatuishi kwa sababu tunaishi, ila tunaishi kwa sababu tuliishi. Kama kutakuwa swali, utanitafuta inbox. Ukijua hilo, hiki unachokiona hapa kitakuwa msaada wako wa kujua ulitoka wapi, uko wapi na utakwenda wapi. Amen.
Amen.
Nasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Narudilia. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Katika mstari huu kuna neno la Mungu tu moja, tena ndogo sana. Uko wapi? Ndio neno la Mungu. Lakini Bwana akamwambia Adamu, sio neno la Mungu. Hilo ni neno la mwandishi. Mwandishi ndio anatuambia kila alichokisema Mungu. Tuko pamoja wapendwa? Mwandishi anatuambia hivi, Mungu alisema neno moja tu, uko wapi Adamu? Ukiangalia huu mstari kwa haraka haraka